Vya kubuniwa buniwa, ndio maana vinawekwa huko. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba wale walipata msaada wa Mungu, yeye mwenyewe kafanya, mnatazama na hamuoni, si ndio? Uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo. Kwani Mungu hawezi kufanya hivyo? Nilisoma kitabu kimoja mpaka sasa, hapana, hata kama asema kwamba kwenye uso wa mtume uliota mti, kharaja minha ghusnu min ashajara, yani kitawi kama cha mti hivi kikatoka kikaenda pale kikaziba pote pale, wakawa waone. Abubakari alimwambia Mtume, lau nadhara ahaduhum ala qadamaihi la raana, angetazama mmoja wao katika nyayo zetu hizi, miguu yetu, angetuona. Ni hivi watu wanazibwa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa hivyo kuonyesha namna anavyoweza kumsaidia mja wake. Msaada wa Mungu ni mkubwa. Watu wengine hufikiri msaada wa Mwenyezi Mungu mpaka ashushe kamba hapa, ushike, ung'ang'anie, uruke zako juu. Mungu afanyaje wewe? Unataka kuokoka, ya Rabbi niokoe, ya Rabbi niokoe. Unataka Mwenyezi Mungu akuletee kitu cha kuokoa. Mungu analeta sababu, anakuokoa. Sasa ukiokoka sema tu, mimi nimeokoka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja alianguka na mafuriko mto Lwiche kama hapa. Maji yamejaa Lwiche inakwenda Lake Tanganyika. Kila akifika jani inakatika inakwenda. Nokani wapi? Kanywa kibaba cha kwanza. Unajua ukiwa nanga sha. Bora angalau unaweza kuyavuta kidogo. Wewe ukiwa nanga ukianguka pale umekwenda. Na sisi Bwana Mtume ametufundisha tujifundishe, ametuelekeza tuwafundishe watoto wetu kuogelea. Asibaha, alimu auladakum asibaha, wafundisheni watoto wenu kuyachapa maji, wao wanaweza kuogelea. Na siku unasafiri unakwenda Tongwe hapo, mambo yanabadilika baharini hapo, utafanyaje? Lakini ukiwa unaweza kuyachapa, unakwenda. Mtu mmoja alianguka huko Lake Tanganyika, maji alikuwa katikati ya meli, anatoka kwenye boti kwenda kwenye meli, si inakuwa kuna kanani, kaingia chini, akanywa cha kwanza, akanyanyuka, akarudi tena, akanywa cha pili, ameanguka, saidieni. Katoto kadogo kanajua kweli kuogelea, kakaenda mpaka pale, sasa nishike hapa mzee, nishike hapa baba, usinikazi, kakamshika, nishike hapa, kanachapa maji, kanamrudisha nchi kavu, ambia ushike hapo, usinikazi mzee. Wewe bwana mdogo, mimi ni tajiri sana, nimefikisha nchi kavu nitakupa mali. Alikatandika milioni 3, kalimnusuru. Hata umekaa haujui kuogelea, ni hatari shehe. Ni fani hiyo. Napiga maji, alhamdulillah.